Karibu Tuzo Online.
Hivi unakumbuka yale matangazo aliyokuwa anayafanya Antonio Nugaz kuhusu Simba? Kipindi kile anasema wewe wewe AS Vita. Alikuja JS Saoura hapa akakaa na kadhalika na kadhalika. Sasa katika hali ambayo siyo ya kawaida, Haji Manara yeye anasema ni shabiki wa Simba damdam, na vilabu hivi mashabiki hawa kukuta wanasupport kitu cha mtu mwingine huwa ni vigumu sana, tena huwa ni tofauti kabisa. Na utaona Antonio Nugaz aliacha kabisa kufanya yale matangazo aliyokuwa anawafanyia Simba hapo mwanzo pindi tu alipoingia Yanga rasmi. Lakini Haji Manara hii leo yeye ameposti kusupport wiki ya mwananchi tangazo la Azam akiambatanisha na maneno haya: Jumamosi hii Agosti 29 katika dimba la Benjamin Mkapa patakuwa hapatoshi, kwani wananchi Yanga SC watakuwa na jambo lao. Ni kilele cha siku ya mwananchi, utambulisho wa jezi mpya, wachezaji wapya, benchi la ufundi utafanyika na kisha itapigwa mechi. Shughuli nzima itakuwa live Azam Sports 1 HD. Mapema hakikisha kisimbuzi chako kina kifurushi. Kwa kifurushi cha shilingi 20,000 tu unatazama kilele hiki cha siku ya mwananchi. Baada ya kuandika na kuposti video ya kusapoti siku hii ya kilele cha mwananchi, Haji Manara, Antonio Nugaz akaona isiwe tabu, ngoja nimkaribishe mwenzangu, akaandika maneno naam, karibu nyumbani Haji Manara. Hayo ni maneno ya kumkaribisha Antonio Nugaz akimkaribisha Haji Manara. Lakini pia Billnass, msanii huyu, yeye akasema Haji Sunday Manara de la Boss Bugatti, akiongea kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Haji Manara. Je, wewe kwa mtazamo wako, Manara alishasema kwamba atakaporudi atatangaza timu ambayo yeye ataenda, lakini hawezi kuondoka kwenye football, lazima maisha ya mpira wa miguu yaendelee. Kwa hiki alichokifanya, wewe unapata taswira gani kichwani mwako? Tuambie maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.